Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakawaasi Israel. Na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani, katika Samaria akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkaulize kwa Baali Zebubu mungu wa Ekron, kwamba nitapona ugonjwa huu. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi,
Ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israel, hata mnakwenda kuuliza kwa Baali Zebubu mungu wa Ekron? Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa.
Eliya akaondoka. Wale wajumbe wakarudi na mfalme akawaambia, mbona merudi? Wakamwambia,
Mtu alitokea akaonana nasi, akatwambia, enendeni rudini kwa mfalme yule aliwatuma, mkamwambia Bwana asema hivi, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israel hata mnakwenda kuuliza kwa Baali Zebubu mungu wa Ekron? Basi kwa ajili ya hayo hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Je,
mtu yule aliyetokea akaonana nanyi akawaambia maneno hayo alikuwa mtu wa namna gani? Wakamwambia,
alikuwa amevaa vazi la manyoya, tena amejifunga shuka ya ngozi kiunoni mwake.
Naye akasema, ndiye yule Eliya Mtishbi. Ndipo mfalme akatuma akida wa askari 50 pamoja na 50 wake wamwendee Eliya. Akamwendea na tazama ameketi juu ya kilima. Akamwambia,
ewe mtu wa Mungu, mfalme asema, shuka.
Eliya akajibu akamwambia yule akida wa 50,
ikiwa mimi ni mtu wa Mungu na ushuke moto kutoka mbinguni, ukuteketeze wewe na 50 wako.
Moto kashuka ukamteketeza yeye na 50 wake. Akatuma tena akida wa 50 mwingine pamoja na 50 wake wamwendee. Akajibu akamwambia,
ewe mtu wa Mungu, mfalme asema, shuka upesi.
Eliya akajibu akamwambia,
ikiwa mimi ni mtu wa Mungu na ushuke moto kutoka mbinguni, ukuteketeze wewe na 50 wako.
Moto wa Mungu ukashuka kutoka mbinguni, ukamteketeza yeye na 50 wake. Tena akatuma akida wa 53 pamoja na 50 wake. Yule akida wa 53 akapanda, akaenda akapiga magoti mbele ya Eliya. Akamsihi sana, akamwambia,
Ewe mtu wa Mungu, nakusihi roho yangu na roho za watumishi wako hawa 50 ziwe na thamani machoni pako. Tazama moto ulishuka kutoka mbinguni, ukawateketeza wale akida wa 52 wa kwanza, pamoja na 50 wao. Laiti sasa roho yangu na iwe na thamani machoni pako.
Malaika wa Bwana akamwambia Eliya,
shuka pamoja naye, usimwogope.
Akaondoka akashuka pamoja naye hata kwa mfalme. Akamwambia,
Bwana asema hivi, kwa kuwa umetuma wajumbe waulize kwa Baali Zebubu mungu wa Ekron, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli uulize neno lake? Kwa hiyo hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa.
Basi akafa sawasawa na neno la Bwana alilonena Eliya. Na Yoram alianza kutawala mahali pake katika mwaka wa pili wa Yehoram, mwana wa Yehoshafati, mfalme wa Yuda. Kwa kuwa yeye hakuwa na mwana, na mambo yote yaliyosalia aliyofanya Ahazia, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Israel?